Mwana SNS, bila shaka unafuatilia vizuri sana story inayoendelea ya Idris Sultan. Hapo asubuhi niliongea na manager wa Idris, Dr. Ulimwengu, na sasa hivi katika line nipo na mwanasheria wake ambaye anashughulika na swala hili, anaitwa Elia Rioba. Elia, vipi bwana?
Safi bwana, habari ya kazi?
Salama sana. Taarifa ambazo nimeziona mtandaoni hapa ni kwamba umefanyika upekuzi kwa Idris nyumbani kwake. Hebu tueleze kuhusiana na hiyo.
Yes, polisi baada ya kufanya mahojiano na bwana Idris waliona ni vyema kwenda kufanya upekuzi nyumbani kwake pia kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo wamefika nyumbani kwake na kuweza kupekua na kuondoka na laptop yake kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi kwa tuhuma zinazomkabili.
Zile picha ambazo Idris amezipost, zile ameedit mwenyewe, maana ni wanafanya hivyo pia, si ndio? Labda pengine ndio maana wamechukua laptop au nini hasa sababu ya wao kuchukua laptop?
Yes, kimsingi anatuhumiwa, tuhuma zake zinatokana na zile picha na ameeleza polisi kwamba amezitengeneza na kuziedit yeye mwenyewe. Yes, na ndio sababu iliyopelekea wao kuchukua laptop kama kifaa ambacho kinahisiwa kinaweza kuwa kimetumika kwenye utengenezaji wa picha hizo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa huku mitandaoni na mtaani watu wanaongea vitu vingi, na pengine ni vyema nimekupata wewe mwanasheria, unaweza ukatueleza vizuri kosa hasa kisheria la Idris ni nini kwa alichokifanya?
Siwezi kusema kosa lake, labda niseme tu anatuhumiwa ku impersonation na kusambaza taarifa za uongo.
Tuhuma, yes. Taarifa za
Yaani anatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni impersonation, kosa la pili ni kuchapisha taarifa za uongo. Na makosa yote haya ni kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kifungu cha 15 na 16. Kwa hiyo ndio tuhuma ambazo mpaka sasa anazo, na tumeweza kufahamishwa kwamba wanaendelea na uchunguzi, na endapo watamkuta na hatia nyingine ama kosa ambayo anahisi amefanya, makosa yanaweza kuongezeka pia.
Nimesikia vile vile kwamba kuna mnafanya process za dhamana. Ni kitu ambacho mnakishughulikia na anaweza kupewa ama ni kitu ambacho bado hamjafahamu?
Ni kweli tulikuwa tumeomba kwamba ikiwapendeza ama kama taratibu zitakuwa zimekwenda sawa, apewe dhamana leo leo, kwa sababu bahati mbaya alikuwa tuna ratiba nyingine ya kazi leo, imebidi iahirishwe kwa sababu ya swala hili. Kwa hiyo tumeomba kama wanaweza kumaliza wanayoona yanafaa mapema ili apate dhamana, na wametuambia kwamba hawatakuwa na tatizo na hilo swala. Hata hivi sasa tunavyoongea tunaelekea polisi kuweza kuangalia kama wanaweza wakampa dhamana.
Okay. Nimeona Jamii Forums wamezungumza na mtu mwingine ni mwanasheria. Nataka nifahamu mna mkoa ngapi wewe na yeye huyo jamaa ama mkoje?
Kwenye hili swala tupo na senior advocate Bernard Ishababaki, na tunashirikiana naye kwenye swala hili.
Nilizungumza na Ulimwengu kutaka kujua tu hali alionayo Idris kwa sasa, labda pia nipate kutoka kwako, yukoje, amechukuliaje hili swala, kwa sababu limetokea kwa haraka na bila shaka kutegemea kama lingekuwa kubwa hivi.
Yes, kimsingi kwa ufupi tu, kwa haraka haraka, nimeona tu yuko disappointed kwa sababu yeye anaamini kwamba alichokifanya ni kazi yake ya kiubunifu katika tasnia yake, kile ambayo ni kitu ambacho anafanya kila siku. So yuko disappointed kwa hali fulani, na hata hili zoezi imechukua muda mrefu. Kwa mfano kutoka asubuhi mpaka jioni alikuwa hajala, alikuwa anahangaika na majibu ya maswali mbalimbali ambayo alikuwa anaulizwa. Kwa hiyo nafikiri ni ile hali ya uchovu, lakini pia yuko disappointed na swala zima, kwa sababu haamini kama yeye kwa upande wake ana hatia. Yeah, yuko disappointed.
Mama yake nafahamu kama niko sahihi, anaishi Arusha, si ndio?
Hiyo siwezi kuconfirm kwa sasa hivi.
Okay.
Nilichokuwa nataka kujua tu ni kwamba ndugu zake labda pia wamekuja, wanasemaje, ama wapo pia mko nao?
Yes, nilikuwa nawasiliana na dada yake Ludiva na tulikuwepo naye pia, lakini pia tumewasiliana na baba yake Ludiva, lakini pia nipo na kaka yake mwingine anaitwa Dove kwenye kuhangaika. Kwa hiyo ndugu zake wanajua, wanalielewa, yeah.
Okay.
Hata mama yake anafahamu pia.
Elia, asante sana na kila laheri katika harakati hizo za at least Idris aweze kupata dhamana na michakato mingine iendelee. Poleni sana kwa shughuli za leo.
Tunashukuru bwana, ndio mapambano haya.